A very good afternoon to you watching KTN News Desk. My name is Najma Ismail. Now, a political storm over supremacy is gaining ground in the coast region, with Kilifi North Member of Parliament Gideon Mung'aro facing a political siege. A group of coast members of parliament are threatening to remove Gideon Mung'aro as the chairman of the Coast Parliamentary Group. A section of elected leaders from Mombasa have accused him of undermining the unity of coastal people for allegedly failing to support the Jumuia ya Pwani Counties Forum. Another section has come out to support him.
A section of coast leaders claim that Gideon Mung'aro is attempting to divide the coastal people on tribal basis for his own political interests. The members of parliament say Mung'aro is opposed to the Jumuia ya County initiative.
Tunamchagua mmoja anakuwa msemaji, lakini tangu mtuchague, sikizeni kwa makini, hakuna aliyechaguliwa kama mwenyekiti wa kamati ya wabunge wa Pwani, hakuna. Yuauza mkoa wa Pwani. Na kikubwa kiongozi wa aina hiyo msikize akisimama, mimi ni Mmijikenda, mimi ni kabila hii. Hakuna mambo ya ukabila kwenye uongozi, hakuna.
Tukisema tunafanya kazi kwa kitu kimoja, jumuiya za kaunti za Pwani zikiwa ni kitu kimoja, wewe kaa upige fujo kwenu, lakini ujue fujo lako litakuwa ni wewe peke yako.
Wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu, wewe ni Muhindu, lakini sisi wote ni wa Pwani, ni watu wa Mombasa County, tunasimamia mambo ya maendeleo.
On his part, the Kilifi Member of Parliament and the chairman of the Coast Parliamentary Group came out to defend his position.
Sioni mambo mageni kwamba Mombasa tena ndio na propose Mung'aro atolewe kama mwenyekiti wa CPG ama Coast Parliamentary Group. Nataka kuambia kwamba nitolewa chief whip na bado niko naishi, na nikitolewa CPG bado nitaishi, lakini nitaendesha bado maadili yangu kwa sababu ni mjumbe na naweza kuongea na uhuru wa kutembea mahali kokote kule nataka Pwani.
Another section of members of parliament from Kwale supported Mung'aro.
Which are the grave problems that we have in Kwale? We have bigger problems and our resources are limited. How do we share resources with Mombasa? Mombasa County is saturated already.
Wakati huo tulipo declare huo muungano wetu, magavana walikuwako lakini walikaa kando. Lakini leo they are daring us ati tuungane. Mbona hawataki kuungana na sisi? Kwa nini wanataka tuungane na muungano wao?
The leaders were speaking in Lunga Lunga after donating a school bus to Franz Joseph Secondary School. Mohammed Mahmoud, KTN.